Okay, folks, welcome, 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 welcome. Karibu, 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 karibu. Ama wale ambao wako Germany tunaambia herzlichen willkommen. Karibu to the VOO TV Prime Time Show. Now, show ya leo itakuwa moto, show ya leo itakuwa stima, itakuwa dhitima, kwa sababu tuko na mambo mengi ambayo tutaongea leo hii. And again, I have a special guest, my brother, anarudi tena, Jackson Karanja. So guys, I'll give you some time, muingie, mujoin. Karanja, karibu, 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 mambo?
Ya salama.
Ngoja kidogo, wacha tupatia watu time waweze kuingia. Tukiendelea, tukiendelea, tukiendelea. Wale ambao ukiingia hapa unasalimia watu, say hi once you get here, and then once you get here also again, say your names, where you're watching from. I can see the first viewer is coming in. Another guest that I have for tonight's show is the one and only Mamake Jamal, who will be joining us tonight. She's actually just waiting for the code for her confirmation to join this broadcast. Karanja,
Hey,
mambo iko aje kwa ground?
Ai, mambo kwa ground naye inakuwa ngumu, inaenda ikizidi inakuwa ngumu saa zingine na nini. 'Cause kila saa ni kuongoja tu.
And actually, wait a minute. Ah, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. I think Karanja,
Eh.
wacha ni confirm. Wacha ni confirm tuna live stream kwa the right channel.
Sawa.
VOO TV ni kubwa bana.
Eh?
VOO TV ni kubwa bana.
Naweza kuwa imeenda kwingine.
Acha niangalie. Yeah, you're right.
Oh.
Ah, tũgwĩka atĩa? Ndĩramenya to the wrong channel.
Eh.
Okay, ĩka atĩrĩrĩ.
Eh.
Reke nyume tume ithuerĩ
Eh. Eh.
ni create link ingine haraka haraka alafu tuingie.
Sawa sawa, utanitumia link.
Yeah, kwa sababu normally I knew that. I knew tumeingia.
Oh.
But wait a minute, maybe give me a second. Actually, you know what? No, it's fine.
Eh.
Yeah, kaitari woneke.
Rĩu yatuĩka sawa.
Okay, sasa tutaweza ku yeah, sorry guys about technology. Okay, so wacha tutapatia watu few minutes. Nimeadd za channel zingine because usually unajua within the first few minutes tunakuanga pa crowded.
Oh.
So
Oh.
wacha tupatia watu time. Okay, now yes. Kwa sababu natumianga software different, so that's why.
Oh. Ngoja.
Lakini sasa tuko set. And so I hope, okay, unaona ndio hiyo. Okay guys, welcome, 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 welcome. Karibu, karibu, karibu. Welcome to the VOO TV Prime Time Show again. Tulikuwa na a technical issue. Nilikuwa nimeweka live stream kwa the wrong channel. But tuanzie, watu wameingia, naona hapo. Tuanzie.
She Tourist anasema Keno is in the house watching. Moses Kokach saying, hello, Mr. Nelson and Mr. Karanja. Welcome, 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 welcome back, welcome back. She Tourist anasema, hello, Nelson. Welcome, guys. I appreciate you. Tuko na Smile Particular akisema Doha representing in the building. Karanja, salimia, salimia jeshi tukiendeleanga ni introduction.
Yeah. Okay, mimi naitwa, wenye wamekuja kwa sasa, mimi naitwa Jackson Karanja na kutoka pande ya Elementaita, Nakuru County. Mimi nilikuwa na issue ya bibi yangu alikufia Saudi Arabia, that's why nimekuja kwa hii channel tunajaribu kuongea na watu kwa advice. Kuna vijana wenzangu, wasichana wadogo rika yangu, maybe wanataka kuenda kazi huko nje. Bibi yangu ni mwenye ako hapo kwa screen. Maana ni msichana mdogo lakini ameenda ameacha watoto wake watatu, ametuacha. Na shida kubwa hata sio kwa sasa ameenda ametuachia huko, na sasa shida kubwa imekuwa kumleta Kenya na kufuata story yake. That's why tuko hapa tujaribu kusaidiana kimawazo na kufafanua kimawazo na tusaide kusaidiana. Kwa hata mimi bado niko na mashida zangu yenye napitia kwa sasa. So maybe hiyo shida yangu hivi itakusaidia mahali ingine, mwenye uko na mpango wa kwenda Saudi Arabia, maybe mwenye ako na hiyo idea ama anapanga kwenda huko, anaweza badilisha mawazo na atafute kazi hapa Kenya. Otherwise, karibuni.
Anyway, Karanja, as we proceed, show ya leo tuko na mambo mingi. There's a lot of topics that I want us to cover today because, folks, on this Thursday, few things have happened. Few things have happened today. Kuna mambo ambayo imetendeka leo. And for me, this is a revolution in the making. Let me welcome Florence Wangoi akisema Tokware. If you're tuning in right now, folks, like, share, subscribe if you're new to this channel. Also, as we proceed, the main topic leo ilikuwa, yes, give me a second. Ngoja kidogo Karanja.
Okay.
Okay. Nagojea our sister Mamake Jamal. The main topic ya leo ilikuwa the live interview with Mamake Jamal ambaye alifungwa miaka 2 jela Saudia, na ako na mambo ya kutuambia leo hii. But actually, as we proceed, Karanja, naona Bombo Milka yuko hapa. Ebu Bombo Milka, ebu ambia Karanja kama mliweza kwenda kuangalia maiti pale Shemeshi Hospital. Na kumbuka Karanja pia ulikuwa umeniuliza mambo za kama walienda kuangalia ule msichana ambaye walikuwa wanaenda kuangalia. So Bombo Milka, please let us know kama mulienda kuangalia maiti pale Saudia.
Yeah.
Again, several topics today. Leo nakwambia wale ambao wamekuwa Facebook page yangu, wale ambao wamekuwa hapa pia hapa kwa YouTube, it's been a busy day. Too much happening. But wacha niseme as we proceed, na pia nitaonyesha hapa Karanja, we have a hero that nataka to celebrate leo hii. We have a hero that I would like us to celebrate leo hii. Kwa nini? Because palikuwa na msichana mmoja pale Saudia, Nelly Chelagat, ambaye alikuwa anapitia changamoto na alikuwa amemlilia agent wake amsaidie. What I'm going to do is I'm going to play the video kwanza ndio muone what happened today at Jomo Kenyatta Airport.
Oh, wait a minute, guys. Wait a minute. Wacha niwaekee sound. This is what happened at Jomo Kenyatta Airport today.
Metoka. Salome, unakuja hapa kufanya nini? Salome, huyu mwanamke ndiye aliniuza Saudi Arabia. Alikuwa anataka nikufe. Muache nishike yeye. Muache, muache. Huyu mwanamke ndiye aliniuza Saudi Arabia.
Let's keep on watching.
Human slavery must end. If Kenya must not stand, then our children. Wewe mwanamke kama mimi. Mshike sana. Bado ulikuwa unafikiria mimi sikuzaliwa na mtu. Alafu unakuja kuniona hapa. Uenda usaidie watoto wa watu kwanza. Hiyo ofisi yako lazima ifungwe. Sio ati unakuja kuniona hapa na niliumia. Kwanza utalipia. Utalipia. Kila kitu yenye waliuza kwetu utarudisha.
That's right.
Sio watu tuusi Saudi Arabia na anakuja kuniona hapa.
That's right.
Lakini kwa mjo umetoka.
That's right.
Na serikali iko wapi? Tafadhali, na anakuja kuniona hapa. Na mimi nimeumia hiyo muda yote. Serikali wako wapi? Mbona huyu mama asiwekwe ndani na amenitesa miezi 5 nikilala kama sela na kunywa maji asiwezi, na anakuja kuniona. Alikuwa anataka nikufe ndio apate nini? Alikuwa anataka nikufe ndio apate nini? Mbona alinifanyia hivi? Salome lazima ashikwe. Serikali wako wapi? Salome nataka awekwe ndani. Anauza watoto ya watu Saudi Arabia. Ofisi ya watani wa watani. Nataka nionyeshe wenye walisema wanatoka embassy. Kujeni hapa niwaonyeshe ofisi ya Abdaya Watani. Msifikirie mimi si Jesse. Mimi najua mambo yenye inaendelea pale kwa ofisi. Hii ndio ofisi. Hii ndio ofisi wanatuhusia Saudi Arabia. Hii ndio ofisi wenye Wakenya wanakufia pale ndani. Wakipelekwa polisi wanaenda kuuliwa. Hii ndio ofisi ya huyo mama. Hii ndio hii ofisi mchukue.
Wow.
President Trump's visit was greeted with protests in the streets.
Give me a second. Wow. Karanja.
Yeah. Hey.
And those who are watching,
Naona.
let's go back to the topic.
Hey.
During his
Let's go back on that topic once. Thank you very much, guys. Welcome to VOO TV Prime Time Show. Those who are watching, my name is Nelson Mike Medal Muriuki. I'm your host. Remember, today's broadcast is live streaming on 4 platforms: VOO TV YouTube channel, the Nelson Mike Podcast YouTube channel, VOO TV Twitter at VOO Television, and also on the Facebook page at VOO TV Network. Karanja, and those who are watching.
Yeah, nimeona yote hiyo.
Comments, comments, comments.
Hiyo imekuwa hatari.
Wacha tuangalie comment ya Moses, anasema, how bold is that agent, sickening. Tuanzie hapo. Yaani huyo mwanamke amekuwa akililia ofisi for 5 months and still she had the guts kwenda airport kwenda kumpokea. Shame on you.
Tuendelee, guys, muendelee kucomment as I put the comments on the screen. Jackie 254 akiwa Iraq anasema, "It's so painful, but what do we do? Our girls are still flocking the airport going to Saudi Arabia despite the cry." We'll get into that. Then tuko na Vivian Wanini saying, "We congratulate the lady. She's strong. Nelly Chelagat, in my opinion and in my eyes, is today's hero." Karanja, bibi yako amekufia Saudia, unapitia mambo mengi. Ukiona video kama hiyo ya Nelly Chelagat, what do you say?
Eh. Sasa hata kenye inauma sana, yeye mzuri amerudi akiwa hai na amepitia yoyote.
That's right.
Sasa ndio sasa bibi yangu akufe alipitia magani ndio aende akufe? Huwezi jua kenye alipitia ndio hadi ya kusemekana alianguka kutoka juu ya ghorofa. Nasikia Mary Chelagat anasema anapeleka watu huko anaenda kutesea huko, alafu mkipewa police station anaenda kuuawa huko. Eh. Si the same na hiyo deportation ni ya serikali, ofisi za serikali. Na ndio watu wanaenda kuuliwa baada ya kwenda kupata, yani ndio unaenda baada unakimbilia amani na nadhani ni huko kuna amani, kumbe huko ndio kubaya zaidi.
Kuna kitu amesema and I want us to pay attention to that. And actually I'll play the video again. Tulikuwa tunakunywa maji ya sewage. Then akasema, anauliza agent, si alikuwa hapo. Na by the way, agent anaitwa Salome. Akamuuliza, "Ulikuwa unataka nikufie Saudia?" Let's discuss this for some time. Comment. Moses Kokach pia, exactly. What got me was when she said she was drinking sewage water. Lord have mercy. Ametuambia. Ametuambia. Irene Candy, welcome, saying, "May justice prevail, all will be well. My condolences to Karanja and the family. It is well." Bombo Milka, kuna kitu amesema. Soma your comment, Karanja. Nimejibu, the body is leaving on Saturday evening. I will check. Bombo Milka. Mwili wa bibi yake Karanja, can you confirm?
Ya, naona wanasema itatoka Saturday evening, but sijapata any communication kutoka huko kwa hiyo maofisi zao.
Let's continue with the comments. Again, I will play the video again. I want us to we'll stick on this topic kwa sababu hii ni topic moja it's very important. Na nimesema kwamba nimekuwa nikisema it's now or never and the time is now. Tulikuwa na Diana Chepkemoi juzi. Today is Nelly Chelagat. Something is happening here. Give me a second. Karanja, hebu pia kuwa co-host wangu, hebu soma hizo comments ambazo ziko hapo chini tafadhali. Kuna comment ya Jackie na kuna comment ya Mose. Ah, okay. Karanja has been kicked out. I think it's due to some connection issues, but I'll bring him back. Lakini nataka tafadhali, let's stick on this subject of what happened today at Jomo Kenyatta Airport. Our sister Nelly Chelagat facing the agent at the airport na kumwambia kinagaubaga enough is enough in what's happening, na pia aliweza kumshika shingo kwa sababu ya hasira. I'll play the video again. Meanwhile, wacha nimrudishe my brother Karanja. So, if you're new here to this channel, please like, share, subscribe as we continue to grow and make an impact to our community. Moses Kokacha anasema, say what you will, but it's my honest opinion that I feel these agents get additional money For the death of our ladies in Saudi Arabia. I completely agree. Vivian, kwa nini nasema? Hawa agents are very evil. Imagine mtu anakuja kukuona airport after kukusumbua wakati huo wote, after kusumbuka huo wakati wote, wangemwachilia tu amtandike wa shetani. I completely agree. Karanja, kama nilivyokuwa nasema, wangemwachilia just for 2 more minutes, afinywe, akaliwe shingo kidogo. That would have been the best thing. Nakwambia hii social media ingekuwa ni sherehe na vigelegele. Karanja, coming back to story ya Bombo Milk, amesema, "No, my friend, I'll check about his late wife, God willing." Kwa hivyo Karanja, sorry about that. Bombo alikuwa anamaanisha their friend anatoka Sato, but she will keep on checking about your wife, God willing.
Oh. Na sauti yangu, sauti yako imeenda chini, sijajua mbona.
Tunakusikia poa kabisa.
Pande yangu sikusikii vizuri.
Oh, really? Na vile uko clear.
Sauti ndio iko chini.
Hata unisikia hata kidogo?
Nakusikia but iko chini.
Ah, okay, fanya hivi, vile umetoka, hebu angalia kwa simu yako, ongeza volume kwa simu yako.
Iko mwisho.
Iko mwisho. You know what? We'll work with it. But let's do this, Karanja.
Yeah.
I would like us to watch this video again. Karanja, hebu soma hiyo comment ya Jackie. Jackie anakuanga Iraq.
Anasema, "Please, our people, Kenyans, this is sad. What happened to government when all this happened?"
Na kuna hiyo ya Jackie, hebu soma hiyo ingine.
Hata kama ni mimi ningempiga huyo agent ndio ashike adabu.
So what we'll do, Karanja, let's go to the video. Okay, I got the wrong screen. Give me 1 second, guys. Emily Mbaro, soma hiyo comment yake, Karanja.
But I think they should stop girl to come Saudi Arabia first.
Kitu ningetaka kusema, Karanja, wajue ya kwamba serikali imesema very clearly hawa wasichana si watoto. That was a comment from the permanent secretary to the Ministry of Foreign Affairs, Mr. Honorable Karanja. Amesema hawa wasichana sio watoto, wameambiwa hawasikii. Na actually as we are talking, I'll show something else ambayo pia nilipost pale kwa Facebook page yangu, wakiwa kwa ndege wakismile, wakipiga maselfie as usual. Let's watch this video again.
Salome, unakuja hapa kufanya nini? Salome, huyu mwanamke ndiye aliniuza Saudi Arabia. Alikuwa anataka nikufe. Muache nishike yeye. Muache, muache. Hii mwanamke ndiye aliniuza Saudi Arabia.
We.
Capture the picture. Human slavery must end. If Kenya must not stand, then our children. Wewe mwanamke kama mimi. Mshike sana. Bwana, ulikuwa unafikiria mimi sikuzaliwa na mtu. Alafu unakuja kuniona hapa. Uenda usaidie watoto wa watu kwanza. Hiyo ofisi yako lazima ifungwe. Sio ati unakuja kuniona hapa na niliumia. Kwanza utalipia. Utalipia. Kila kitu yenye waliuza kwetu utarudisha. Sio watu tuusi Saudi Arabia na anakuja kuniona hapa. Lakini kwa mjo mipango.
Let me actually pause.
Serikali iko wapi?
Let me actually pause right there.
Tafadhali.
Karanja, there's something, kuna vitu ambazo ameongea and as we proceed, kuna vitu ningetaka kuexplainia watu hapa, ile uchungu mwanamke amepitia. Unasikia vile amesema wameuza, familia imeuza karibu kila kitu. Imagine, Karanja. Ni kama the same thing.
Yeah, si ni the same wanataka nifanye cause naona kama saa bibi yangu alikufia Saudi Arabia na mtu anakuambia ati uende utafute 500,000 umeenda kuripoti. 500,000 unaongojea mtu atoe wapi saa hizi? Eh? Saa hii maisha ni ngumu. Kama saa hii economy ya Kenya mahali iko, pesa unapata zikienda. Na mtu anakuambia umefika kuripoti bibi yako amekufa, anakuambia utafute 500,000. Sikumaanisha anakuambia uende uuze kenye uko nacho ndio ukuje uendee maiti.
Kuna kitu moja, let's go back to the video. Kuna kitu moja ambayo mi kwangu haiku make any sense. Mbona huyu agent alikuja airport? Hiyo ni kitu sielewi.
Hata ogopi.
Salome, unakuja hapa kufanya nini? Salome, huyu mwanamke ndiye aliniuza Saudi Arabia. Alikuwa anataka nikufe. Muache nishike yeye. Muache, muache. Hii mwanamke ndiye aliniuza Saudi Arabia.
We. We.
And there she goes. Boom, there she runs away. And now, kuna kitu ambacho ningetaka kusema hapa, those who are watching, angalia, look at her facial expression, she's laughing. Tuka hapo ndipo oh, Karanja ametoka tena. Okay. I'll bring Karanja back again. Wacha ni freeze hii picha hapo. Wacha ni freeze hii picha hapo. Karanja.
Eh.
Wacha tu freeze hii picha hapo. I want everyone to see huyu mama ambaye ako na glasses, huo ndio agent, huo ndio Salome. Look at her face. She's laughing. Wale ambao wanawatch hii kitu hapa, kwa sababu hizi post imeenda on my Facebook page, Facebook page yangu iko on fire today. Kuna hiyo comment ya Mose amesema these agents are from hell. I agree. But then the audacity to smile after being whisked away. What this world has come to. This is the reality. This is exactly the problem that we are facing. Huyu ashakula pesa yake Karanja. Hajali, doesn't care.
Mfuko imejaa.
She's truly laughing. Let's check some comments. Jasmine Murugi. Pole sana bro kupoteza wife. Mungu awafariji na familia yako. Raba amesema mi nipo Iraq, yaani nikimuomba Mungu atuzingire, kila nchi ina visanga vyake, ni kusimama na Mungu tu. Government ya Kenya watujengee viwanda haki, tupunguze kuja kwa nchi
Ya yenyewe.
za wenyewe. Karanja, comments zinakuja hapa zikiwa mingi sana, na we'll try to read these comments as we proceed. Hii ni comment yake Vivian. Give me a second. Anasema mimi hujiuliza maswali mingi sana, kwani Saudia hakuwezi fungwa ama kuna dangaje? Karanja, hebu jibu Vivian, bibi yako amekufia Saudia, yale ambayo unapitia.
Ah, hao serikali wenye mnasema wafunge kama hiyo foreign affairs hiyo maana si wameshikana mpaka na NEA na Labour. Hao wenyewe ndio wanapeana permit ya maagent wapeleke watu huko nje.
That's right.
So kusema kufuata labda unless hii serikali yenye imeingia saa hizi hii ya Ruto maybe atakuja kuna ata change. Maybe waongee na ubalozi wa huko na Wakenya waelewane. Serikali ya huko na hapa ielewane. Waache kutesa watu, waache kutesa Waafrika.
Comment ya Vivian Wanini, furaha ya hawa ma agents kupeleka mtu Gulf, wanajuaga ni mwisho wa mtu, so kurudi ukiwa hai hawaaminiagi. Wow. Which brings me back to what Mose alisema pia, we believe kuna wale hulipwa extra watu wakikufia hiyo Saudia, maybe kwa sababu ya organs. We'll get into that issue, but let's come back to the video again. Lakini mimi again, huyu mwanamke anacheka, mwingine akilia. Let's continue.
Capture the picture. Human slavery must end. If Kenya must not stand, then our children
Wewe mwanamke kama mimi. Mjinga sana. Bado ulikuwa unafikiria mimi sikuzaliwa na mtu. Alafu unakuja kuniona hapa. Uenda usaidie watoto wa watu kwanza. Hiyo
Okay, there you go. Karanja, we'll break this video as we proceed, and those who are watching today's broadcast, again, welcome to VOO TV Prime Time Show. I'm your host, Nelson Mike Muriuki. Special guest, my brother Jackson Karanja, ambaye bibi yake amekufia Saudia, Hannah Njeri. Tumekuwa tukiongea topic the whole week, and we'll continue discussing this topic as we also try to find a way vile tunaweza tukasaidia familia ya Karanja. Anamwambia, na umekuja kuniona hapa, enda usaidie wengine. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba huyu Salome ama hii agency, kuna wasichana wengine ambao wanapitia changamoto kama Nelly Chelagat ambaye pia wanahitaji usaidizi, si ni kweli? And let me say again, huyu msichana, huyu mama Nelly Chelagat is today's hero. Mamake Jamal ako hapa, umeshindwa kuingia kabisa. Remember Karanja, nilikuwa ni host mamake Jamal ambaye ameingia kwa comments. Mamake Jamal alifungiwa Saudia for 2 years.
Hey.
2 years mamake Jamal.
And she's supposed to be our special guest tuongee. Vile nitafanya mamake Jamal, kuna link nitaweka hapa kwa comments, tafadhali click hiyo link uingie nayo as we proceed. Kuna link naweka hapa kwa comments saa hii, tafadhali. Give me a second ndio aweze kutujoin hapa as a guest. Hiyo link nimekuwekea hapa mamake Jamal, the link is there. Nasikia ndio msikie zile vitu watu wanapitia hii Saudia. Ndio msikie yale mambo changamoto watu wanapitia hii Saudia. My sister mamake Jamal, link ndio hiyo. Tukiendelea, comments endelea kuingia. Highly favored. Nimesema this is very sad. Why don't they act when the girls cry for help? Meanwhile, Karanja,
Yes.
tuendelee na hii video.
Ofisi yako lazima ifungwe. Sio ati unakuja kuniona hapa na niliumia. Kwanza
Hizi agencies lazima zifungwe. Karanja, maoni. And those who are watching.
Ni kwanza kaa ningeulizwa, hata wenye walipanda ndege jana wakienda wangekuwa wamerudishwa warudi Kenya. 'Cause ndio umepanda ndege, unaona mwingine amekuja akilia leo. Mnapitana airport, wewe unapanda ndege, yeye anashuka. Anapeana historia yake yenye ameona kutoka huko, na wewe hutaki kusikiza. Unapanda ndege umedanganywa, wewe utapelekwa mahali mzuri, unapelekwa mahali mzuri. The same au venye walikuwa wameambiwa. So before you take decision ya kwenda Saudi Arabia, at least ukae huku Kenya uende ulime mashamba za wenyewe, ulipe hiyo 300 ama 500, uende nyumbani kwa watoto wako. 'Cause people there are suffering. Watu watakufia Saudi Arabia wote. Kama bibi wetu, bibi anatoka kwake ameenda ameuawa. Wasichana wetu, masista wanatoka wanaenda wanauawa. Mabibi zetu watoto wanabaki bila, watoto wanabaki mayatima. Bibi alienda
Leo naona kwamba Karanja watu wamejoin kabisa. Wacha tuangalie vile kuna nani yako hapa sasa hii tuongee. Naona kuna dada ako hapa amevaa kofia. Huo ni nani?
Naitwa Felista Mwangi.
Felista Mwangi. Felista Mwangi, welcome, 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 welcome.
Thank you.
Again, nimeweka link hapo, nimeweka link kwa comments if you want to come and join to discuss hii mambo.
Thank you.
Thank you very much. If you're new on this channel, make sure umesubscribe tukiendelea. Felista, hebu tuambie vile unasikia saa hii.
Yeah.
Umewatch hiyo video, tuambie maoni yako.
Sijaiwatch, nimeingia tu saa hii saa hii saa hii, lakini nitaiwatch.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa hivyo kaa tu hapo as we proceed. Felista, uko wapi?
Niko Lebanon.
Wa, uko Lebanon.
Yeah.
Woo, Dhitima. Lebanon.
Niko Lebanon.
Gakuwa.
Niko Lebanon.
Hebu tuambie umefanya kazi for how long Lebanon?
Niko na 11 years.
11 years.
Yeah.
Okay. Na atacha tukuleta hapo ndio tukuone vizuri.
Yeah.
Let's welcome our sister Felista Mwangi, amefanya kazi Lebanon for 11 years. Sister Felista, kama umefanya kazi for 11 years Lebanon,
Nimefanya kazi 11 years.
umekuwa familia moja ama ni familia different?
Sikusikii vizuri.
Wanisikia sasa?
Saa hii nakusikia.
Okay, umekuwa ukifanya kwa nyumba moja ama ni nyumba different?
Nyumba moja.
This is a very special case. Again, huyu mzee ambaye yuko hapa, That's my brother Jackson Karanja. Bibi yake amekufia Saudia. Tuongee kwanza mambo Lebanon, Lebanon iko aje? Tuambie kwanza. We kwako vile huko umekuwa huko for 11 years. Nchi, how is it been for you?
Niko mi nimefanya Saudia 3 years, alafu nikakuja huku Lebanon. Mwenye nilikuwa nafanyia, nilikuwa naangalia mama mzee, alikufa juzi. Saa hii sasa niko kwa nyumba, wanakataa niende, wakaniambia nikaakae mpaka siku yenye nasikia mi nataka kwenda.
Felista, Lebanon hakuna embassy ya Kenya.
Yeah, hakuna, ilikuanga but ilifungwa, sijui kwa nini.
Umefanya kazi ya kuangalia mwanamke mzee, mwanamke amekufa,
Nimefanya kazi kwa madamu, lakini nilikuwa tu ni watu wazuri, nikavunjika mguu, wakaniangalia kama mtoto wao.
wamesema kuna mahali unaenda.
Siwezi nikawalaumu, kuna watu wazuri.
Now, my brother Karanja, bibi yake amekufia Saudia, amekufia deportation. Imekuwa ni mzigo mgumu sana kwake na watoto wake. Let's read some comments. Jacinta Nyaroiro anasema, my condolences to the family members, may God comfort you. Kumbukeni ya kwamba Karanja ameachiwa mzigo, ako na watoto watatu.
Oh,
Three kids.
wasijali, Mungu yuko, Mungu yuko.
Hata wacha nifanye hivi tukiendelea. Karanja, tafadhali hebu ongea na hebu ambia watazamaji pahali mambo imefika as in today. Mambo imefika wapi?
Kama saa hizi niko na kama from Monday leo kutafuta hii nini hii office za Foreign Affairs, Diaspora Office. Kama Monday hawakuingia kazi, wananiambia ati simu za ofisi zao huko Saudi Arabia simu haziingii. So hata alikuwa sasa kila siku ananiambia najaribu kupiga but simu haziingii. Kwa sababu ananiambia hii ripoti ya polisi na postmortem ati bado haijatoka ndio at least mwili ireleasiwe. Haya, before mwili tena ireleasiwe, kama leo alikuwa ananiambia kama tumetafuta pesa za kulipia ndio mwili iletwe Kenya. Tunafaa kupangana na agent. Nikamwambia agent, hata sio agent kama cause bibi yangu alikufia deportation center. Sasa kaza kuniambia na itakuwa ngumu kidogo, but wacha nita follow up nitakwambia. Sasa nimejaribu kupiga simu zao masaa ya jioni, hakuna mwenye ameshika. Alikuwa ameniambia atanipigia akishaongea na hawa. Haya, kama kesho ni Friday, kesho niambiwa wafunguage ofisi. So hiyo ni mpaka Monday ama Sunday ndio watafungua ofisi. So nimekaa tu kwa giza kujaribu kufuatilia wapi wapi, bado sijapata anything. Now it's 3 weeks inaenda kuisha tangu bibi yangu akufia Saudi Arabia.
To those who are watching, that's our sister Hannah Njeri, huyu ndiye bibi yake Karanja. Nimedeclare kwamba VOO TV and those who are watching ya kwamba we will stand with this family. Pia tume make a special request kwake the governor of Nakuru County, Susan Kihika, to stand with this family kwa sababu si mzigo mdogo. Let me welcome, tuko na guest ameingia, hebu jiintroduce tafadhali.
Yes.
Welcome, my brother, say hi to VOO TV and the viewers and tell us who you are and where you're watching from.
Okay, just a minute.
Again?
Okay.
Yes.
Come again, please.
Okay, Nelson, how are you guys doing?
We are blessed, but tuko kazi.
Okay, I understand. I understand. Really, I understand. I understand the kind of situation you guys, more so the Karanja you are going through. And I think it's now right time you guys, we need to have like, it's like a movement now because these cases are now becoming rampant and I think the government is a bit reluctant. Huh? Today, I was at the airport.
That's right.
I was at the airport and I saw the kind of situation, when those ladies were coming out, it was a bit, I could not understand exactly why our agencies, they are like somehow reluctant, and not only the agencies, but I now blame the government because these cases are becoming rampant every day. We are receiving bodies like, the day Diana Chepkemoi came, they also came with a body, you see, the same aeroplane that came with these people, they also travel with a body.
Yeah. Came with coffins. That's right.
Yeah. So it was so painful. Let me just give you a good example. Today, as you know, Nelly Chelagat was coming back to Kenya. There is another lady who was also being driven on a wheelchair. Huh? And she was having some bruises on the face, the eye was swollen. And we had to question, I was asking some questions.
Oh my.
And let me tell you something. There was something that I, when I was there, there's something that I came to realize that when we were there as a media personality, because I'm a freelancer journalist, and I was there, just to inquire what is going on and what was wrong. I wanted to know Nelly exactly.
That's right.
I get the information from Nelly. So when I was there, there was this Salome, the agent. So when she saw me, I was trying to approach Nelly so that I might ask some question.
That's right.
She started complaining, telling me, you know what, why are you guys complaining? Why are you guys, why are you guys here? This lady is fine. You're supposed to look at the other one. You can see the other one was she's on wheelchair. Why can't you go and interview the other lady? And I remember telling this lady who was with Salome, the agent, that you know what, as a freelancer journalist, you cannot tell me what to do. I do what I think it is right.
That's right.
Yeah.
That's right.
And I yeah, yes.
Yeah, go ahead. Go ahead. Yeah. Go ahead.
Yeah, and I told her that you cannot tell me what to do because this is my work and I'm doing exactly. You did not pay me to come here and do what I'm doing. So what I want to do is that I give Nelly a chance to speak of what she thinks that she feels that she wants Kenyans to know exactly what is happening.
That's right. That's right.
So, and then I told her that what you need to do, Salome, you need to wait exactly. I talk to Nelly and then I'll give you the right of reply. As a journalist, I will give you the right of reply. So meanwhile, when we were having the conversation with Nelly, at that time, Nelly have not seen, you know, she had not seen the agent, that is Salome.
That's right.
So she was telling us exact the experience there, how she was being mistreated, beaten, and the attempt to reach the agent in Kenya never bore any fruit. And the experience, she even told us, the mom even told us that she had to sell everything at home and to raise 150,000, which they sent to Salome, the agent.
That's right. That's right.
You see, 150,000.
That's right.
So I told the mom, if you guys, you send 150,000 to Salome, let me confirm. Do you have that M-Pesa mini statement so that we can confirm exactly there was that M-Pesa statement, mini statement, which was confirming Salome received 150,000 from the family, from the family. And the only thing that I think Salome paid for was because she was being now pushed, you know, she was being ASMAC, the team from ASMAC was pushing them now. They had only to pay for ticket, which was not even worth that money. You see, ticket for an ordinary, common is around 30,000.
It's like 40,000. It's like 40, 45,000, depending on when you're booking it. I know the prices of it.
Now you, yeah.
One way.
So it was some.
So listen, my brother, you are God sent.
Let me tell you something.
Anyway, continue.
Nelson, let me tell you something. I remember, she never knew that Salome never knew that I was going there as a journalist, as a personal, as a freelancer. So the time Salome was going there, she had called for a certain media house. She wanted to use this media house so that he can cover up everything. You see? So she had come with a, she had invited another media house so that she can, that media house can cover up everything, because he wanted to use this media house.
Cover up her story. That's right. That's right.
Yeah, he wanted to use this media house to cover everything. But when this person saw me, and is somebody that I also know, I don't want to mention the name because he is a brand, is a big brand. And now when he saw me and I asked her, I asked the person, do you know exactly what is happening here? Then I just called the person and told that person everything, that now what you need to do, work as a journalist. Don't work based on, you are being paid for to do this and that, yet you're not doing the right thing.
That's right. That's right. That's right.
Then I told her, you know the code and conducts, as a trained journalist, do what you're supposed to do. Then we started doing what now we are supposed to do.
That's right.
I had even to call the family, we interviewed everybody.
As a trained journalist, you're supposed to document the facts and tell the story and tell the organic facts of a story.
Yeah. Based on, yeah.
And let me actually tell you, right, let me actually make one, let me just make one statement as we proceed. Number one, you're God sent. The fact that you're here, we didn't even plan this.
Yes.
This, we never, you just came here. Turns out you are at the airport.
Yes.
Turns out you are the one documenting this. And at the same time, while we are having this conversation, we have a brother here whose wife has died in Saudi Arabia, who has left 3 kids, and they are just taking him in rounds. Now, that's na Kiswahili. And I can even make this sound better if I say this in Kikuyu.
Yes.
Nilisikia vibaya sana ya kwamba walimshikilia Nelly Chelagat. Hawangemshikilia, wangempatia 2 minutes ashike Salome hivi, amchape kichapo cha umbwa for her to be a lesson for others. But now, there's a point though. This is the point. This is the moment of revolution, and revolution is coming. The agencies have to realize your time is up. My brother, you saw someone on a wheelchair
Yeah. Yeah.
coming from Saudi Arabia.
Yeah.
Let me take you back to something. Karanja ulikuwa hapa, and the viewers. When Diana Chepkemoi arrived, another lady by the name Louise Wairimu,
I will. Yes. You know what?
depressed.
Let me just tell you something, Nelson.
Yeah, go ahead.
The same day, I was the same day I was at the airport. You see, during that day when Diana Chepkemoi was being, was coming back to Kenya, he came with other friends. You see, they traveled on the same plane, and this plane, I think, if you know, we had, you know, I had like a group of 5 ladies, who are with Diana on the same plane, and we are now having the conversation. They were telling me the kind of experience they have experienced the other side, and the main thing that I think touched me.
Okay, our brother amehang kidogo, but this is Karanja. You see how God works.
Yes.
Unaona vile Mungu anafanya kazi? Okay, my brother, continue.
Yeah.
Continue because the audience is watching and is listening.
So they were telling me,
Yeah.
yeah. So the main thing that they were praying for, that the other people who are being, the other people who are at the deportation, that life at the deportation, they pray that one day All the Kenyans that are in the deportation department, they're just supposed to be taken back to Kenya, because those people are not, you are being denied food, your health is not taken care of.
That's right.
If somebody is sick, there are some people, they even complain that there are some people who are there still and they are mentally challenged, you see. And I told them, have you ever seen Kenyan embassy? Those people are in charge there, coming to see you guys and ask you, how are you guys doing? And then they told me this, eh? If somebody is in a critical condition, and somebody is mentally ill, you see, these people are not, are being, like they take them to a certain room, they lock that room, you see, so that exactly know that there are some people who are like, mentally challenged. Some people are, some people are need medical attention. Exactly, you see. So these people are locked in a certain room so that the embassy, these people who came here cannot exactly identify the other people, you see.
That's right.
They were just praying that, yeah, they were just praying that if possible, the government should go there and help these people out because their life is in danger. They have seen, they have witnessed some of them dying because of the neglect.
That's right. That's right. That's brother.
You see?
Go, my goodness.
Yes.
It's God's time. Go ahead, my brother.
I saw everything. I saw everything. And the other thing, when I was at the airport, when I was at the airport, these ladies were coming out, nobody had that, everybody was just happy that they have reached Kenya. But when you look at their faces, some of them were having bruises, some of them were like, like they were in a certain place that they are being tortured. Nobody was having that face that you can see somebody is have a good life, somebody have been living a good life. Everybody was having, everybody had a complication. I can't lie to you. And then now Lois, this the last lady that you saw, yeah,
You know what? I can tell you. Yeah. Salome.
this lady that you saw sitting down in Citizen, this lady that, the video went viral. I remember the other time when I was doing my interview, the mother was around, the mother was around. And the mother, that time, this lady hakuwa ametolewa nje, she was still, like they were looking for something, so that like a wheelchair. This lady came out on a wheelchair. And then after reaching at, outside that airport, at outside the airport exit, now she was assisted, so that she can now sit at the pavement because the wheelchair was only for the assistance so that it can be taken back to airport. Now, this mom, when she saw that, her daughter at that critical condition, she could not believe it. She could not believe it. The first thing that mother did, she only fell down. She fell down and started crying. I could not believe my eye. My daughter was not in this condition. Why are you doing this to me? Why are you doing this to me? And then the mother was also complaining that she had sold everything at home. You visited this agent was not even doing anything.
I can tell you why, my brother, my brother.
Hmm?
I'm going to help you. I'm going to assist you to decode what happened at the moment. Now, when Salome came out, she couldn't even recognize her own mother.
Yeah, true,
Those who are watching,
true, true.
that's the reality. Mtu ametoka Saudia, hii kichwa akili imepotea kabisa.
The mother.
Wale ambao waliona hiyo video, the reason why mamake alifaint is because her own child did not even recognize her own mother. Mtu ambaye amembeba kwa tumbo miezi 9. How many people are mothers here? Raise your hands. If you're a mother and you're watching this broadcast, how many mothers do we have here? How many fathers do we have here? Karanja, you're a father. You're a father of three. Your wife has died in Saudi Arabia, left you with three kids. But now let's paint the picture. Imagine Mtoto wako anakuangalia hivi Karanja, hata ajui wewe ni nani.
So painful. Mashida yenye amepitia huko Saudi Arabia, amekuwa hata kichwa nikaa imeruka, na sijui kama ni madawa anapeagwa huko ya kuharibu kichwa ama nini. 'Cause hata mtu mwenye anarudi Kenya unakuta it's like abnormal. Yeah? Kichwa ni kama.
Niko hapa na my sister. Wacha kama hii comment ya Fatma. Fatma Nasmiu is a lady that I've known ako Saudia. I've known Fatma for over a year. And Fatma Nasmiu, let me say this. Pahali huko, Mungu akupe nguvu na azidi kukupa nguvu. Because Karanja and my brother, it's not one time, two times, three times. Fatma Nasmiu amenililia zile shida napitia. There are people who come here on this broadcast and I know their pain because they tell me their stories. Lakini my brother, now first of all, God bless you that you're here. I wasn't expecting this. Mungu ndiye amekuleta hapa leo hii. Umekuwa airport check Dana akifika na umekuwa airport leo. You've seen with your eyes. Salome, thanks God. Salome was not expecting you guys to be there. Salome was not expecting the other side that will document the truth. Ikue hapo. So you guys, kudos. Mlifanya kazi poa sana. Alikuwa ameleta watu wake wa press kuja kusema kila kitu ilikuwa mzuri, alikuwa anashughulikiwa. I mean, those who are watching here, I mean, you can these comments and keep on commenting because this is a very sensitive subject. What the devil meant for evil, God turned it for good. This brother, to me again, you are a hero in my eyes because you stood up for the truth. Kwa sababu hii story, my brother, ingepigwa kizungu mingi sana. The agencies, they have sold their soul to the devil. The agencies, this is blood money. And I tell you that with no fear in my system. I've been here for 8 years advocating for the rights of our sisters. And also, those who are here, I would like all of you, and I beg you in God's name, let's stand with Karanja and his family, because he has 3 children to take care of, because he has a wife that he was married to for 10 years, and the wife is dead. Na amekufia Saudia. Atakufia Kenya, amekufia Saudia. As we stand up and declare and say, no more slavery. This is a movement. And my brother, like you said, and I said this before, I've organized a demonstration on the streets. The time is now. The time is now. If we don't fix this problem now, we will have this problem forever. Forever. And this is not just a Kenyan problem. This is an African problem. And let me give an example. I like using examples. Give me a second. Give me 1 second. This.
This is what is the problem. 23,000 Kenya shillings is what is making us come here every single day and having to witness the cry, the pain, the torture, the killings of our fellow sisters in the Kingdom of Saudi Arabia. This, it's not worth it. It's not worth it. This is just paper. These two right here. Hata faa my brother. Hata faa mtu mazee, hustle tu mazee. Enda Marikiti nunua nyanya. Make a profit of 500 today, 1,000 tomorrow, 500 the next day. And enjoy freedom. And have freedom. We have weaponized poverty as an excuse to bow down to slavery. Am I right? Kwa sababu Karanja and my brother, utaambiwa kuna shida. Ya Kenya kuna shida. Chukua mfano, Karanja yuko hapa. Chukua mfano, my brother ametuambia familia yake Nelly Chelagat, they are in debt. They had to sell property, items. They have nothing left. So, in other words, kilichomfanya Nelly atoke Kenya, ametoka Kenya akiwa maskini kwenda kutafuta riziki, amerudi Kenya and they're even more poorer. They are more poor than when she left. Is it making any sense here? If the government cannot stand up and set up a new NDA and set up a new bilateral agreement that guarantees the protection of not some, but all Kenyans working in Gulf, then hii sewage ifungwe na ifungwe na tusahau hii mambo. We have other things to take care of. I would like to come here and teach about digital marketing. I like to come here and talk about investment. I like to come here and talk about cryptocurrency, NFTs, stocks. That's what I would like to bring here. But I cannot at this point because people can't focus. Vichwa ziko na shida zingine. Na nimesema hivi, na nitasema hivi sahi. Let me give you the next 5-10 minutes. We are going to dedicate this time to Karanja and his family. Tafadhali, and I'm begging you, the next 10 minutes, we are going to dedicate this to Karanja and the family, and my brother too, because you're here. Take my number, I'll give you my phone number. Baada ya this, we'll talk. Because there are things I want us to do on the ground. Lakini as for now, let me show you my brother. I'll show you the wife. If you're watching this broadcast, there you go. To support the family of Jackson Karanja and his 3 children, there is the M-Pesa number. Andika your number. Wa shilingi 10, wa shilingi 50, wa shilingi 100 ama 1000. Whatever you can. Let's stand with this family. Namba ndio hiyo. Namba ndio hiyo.
And the M-Pesa names are Jackson Karanja. If you are new right here on VOO TV, subscribe to the channel as we continue to grow and make an impact on our community and on our people. I will show you the wife of Karanja, Hannah Njeri. Give me one second. Karanja, hebu ambia watazamaji how long Njeri alifanya kazi Saudia for how long? Tafadhali.
Amefanya for 11 months. Alitoka last year mwezi wa 8. So akaenda huko akafanya 11 months kwa sababu boma ya kwanza alienda for 5 months, akaenda akapata mashida mingi huko, mashida ikamfuata huko, akagonjeka, akatoka huko, akaenda boma ya pili, akakuja kwa agent, akaenda boma ya pili akafanya for 6 months. For 6 months ndio akapelekwa deportation. Na hiyo 6 months hapo kwa hiyo kutoka kwa hiyo boma alipewa 1300 pocket money. So kwa hiyo 6 months alifanya for nothing, plus akapelekwa deportation center, na huko sasa ndio kuenda kukakuwa wapi, maisha ikakuwa ngumu, ikakuwa shida, kukula nini, kuoga shida, yani everything, mateso, sijui kulikuwa na maneno mingi sana kwa hata alikuwa analia sana atoke huko hiyo deportation. Na ukisikia mtu akilia atoke deportation center ndio kwa serikali, huko kutu sio kuzuri eh. Sasa baadaye
Kuna comment ya Judith Langat kuja kidogo ambaye amesema pole Karanja, I will send something small. Thank you very much, Judith, as we continue. Endelea.
Ya, nitashukuru kwa wenye watanisaidia kwa support cause sahii maisha imekuwa ngumu, pesa inahitajika kila kona. Uko kama uko kwa foreign affairs wanakuambia utafute 500,000, hauna pesa. So mwenye ataweza kunisaidia kwa kitu kidogo, msamaria mwema maybe mwenye anajua na hii ofisi kubwa kubwa inaweza nisaidia. Bibi yangu arudi Kenya, at least nimzike, at least nipumzike. Maisha ni ngumu, huwezi enda kazi kila saa ofisi kutafuta usaidizi nini nini, umezunguka. So maisha sahii ni ngumu 'cause hata watoto maybe atakuuliza, unajua watoto saa hizi ndio kuna venye wanaona nikaa kuna ile dalili wameona mama yao aliaga dunia na wanasikia watu wakiongea, but sometimes wanakuta na kuuliza swali, maybe ameenda amesahau, kama yule mdogo anaitwa Tabe ako na 5 years, ni msichana. Wewe anakuuliza usipigie mama nimsalimie tuongee naye, so inabidi tu muondokee, hata unashinda utamrudishia namna gani. Lakini unajua akikuja aone mama yao ndio huyo amezikwa, na ambaye ni mama yake ameenda na hata muona tena, atalia kwa muda, ataseka kwa muda mawazo, but pick up. Saizi anaenda hivyo anasahau, anakuambia upigie mama yake ongea na yeye, ataongea na nani?
Let me bring the, again, for those who are watching, let's bring, this is our sister, Hannah Njeri. My brother, ni yapi ungetaka kuambia Karanja when you see this na umekuwa airport, Dana akirudi, umekuwa airport leo, Nelly Chelagat akirudi, what would you like to tell my brother Karanja today?
Okay, what I can say is that okay, these cases are becoming rampant na kwa Karanja, what I can say ni kwamba unafaa kuwa na ile moyo yani, unafaa kuwa tuna ile moyo unajikaza tu, kwa sababu I know the kind of situation you guys, yani you and your family are going through, because this is not a, you know, it's not a one day thing unasema ni leo tu alafu unasahau, because this one is now, it's now affecting you mentally. You cannot do hata ukienda kufanya kazi hauwezi fanya kazi totally. You cannot do something and kama hauwezi fanya kitu haitoke poa kabisa. And then meanwhile, your children watakuuliza maswali, because The moment they knew that every time you could call the mom, you guys communicate and chats, even though she was going through a lot, angecheka sometimes, you see, just to make the siblings happy, you see. Na sasa hivi venye yuko totally, it's now, it's a pain that we cannot just say that you can let it go like that. What you need guys to do, we pray for you and everybody, we just need to pray for you and you guys also to pray, because I know it's a tough situation right now. We cannot just say it, yo, amekufa, sasa basi amekufa. It depends.
It's what comes after.
But let me tell you,
Is what comes after.
yeah, I know the kind of situation you guys are in. Let me just give you an example. At the deportation center, nobody is safe, hakuna mtu ako safe totally. There is nobody who is safe there, because hata wale wenye wanarudi saizi, when you ask them where were you at the deportation area, hata ukiuliza Nelly mwenyewe alisema we guys, hakuna maji, hakuna chakula, chakula unapewa mara moja kwa siku, you see. And then the other thing ni kwamba walikosa maji mpaka ye mwenyewe akatumia maji ya choo.
That's right.
She explained everything, akasema alitumia maji ya choo. You know the kind of suffering the government itself ndio wana, they are subjecting our ladies to this suffering, because if the government exactly is listening to everything that is happening in this country, wanasikiza the testimony that our ladies are giving out after traveling to the Middle East, that is Saudi, they need to do an you know make an you know make an attempt of solving these cases.
That's right.
Karanja anajua the kind of situation you guys are in. I've sat down with, like sasa hivi, I've sat down with so many people. I've received a lot of, sometimes I just take my time and go and visit, if a certain family is going there at the airport cargo department just to receive a body, I also go there just to attend and listen to exactly what is happening the other side. Nelson, I can tell you that we are losing so many people. Most of them are not aired through this, the media platform. Nobody knows if somebody is dead.
You don't know about them.
We are like,
Yes, I'm gonna give you a perfect example.
yeah.
I've been dealing with the case of Rachel Akech. She died in Saudi Arabia 4 months ago. Check this out. When she died, the office called the mom. They are from Kakamega. They called the mom. The mom picks up the phone call. They tell her, your daughter died. The mom collapsed and died on the spot. So those are two deaths in one family. Rachel had only been in Saudi for less than 3 months. Less than 3 months in Saudi Arabia. She is dead, the mom is dead. So the mom is the mom. So they had to plan the funeral for the mom first. Now, Rachel alifika Kenya wiki hii. Check this out. The cousin, Miriam, is at the airport. She takes the picture of the coffin of Akech. She tells me, Nelson, the coffin ishafika, mwili umefika. But then I looked next to the coffin, there were 7 other coffins.
Imagine.
And that's just one flight. And I was like, wait. I was like, Miriam, there are 7 other coffins surrounding Akech's coffin. What the hell is going on? What the hell is going on? Guys, tufanye hivi. Because najua Facebook nimegojewa kama kitu ingine. Today's show has been powerful, has been strong. My brother, do me a favor. Namba yangu, do you have my number?
I think, yeah, I have your number.
Inbox me after this show. We will come back here tomorrow.
Okay.
Same time. Someone is asking aingia hapa akiwa guest. Let's see. Kwa sababu show ya leo,
Hebu niteka ndodeno.
finally, miraculously, this is our sister,
Sasa
Mamake Jamal. Thank you very much, umeingia.
nimejaribu.
Mamake Jamal alifungiwa Saudia kwa jela miaka 2.
Was actually to be the main subject today. Nataka leo aongee. Mamake Jamal, nitakupatia 3 minutes, lakini kesho tunarudi hapa tuongee story yako in detail. Ndaza pia sasa simejua kuingia. Yes, I think 7 coffee. Mamake Jamal.
Ya mtoi.
Yeah, the lady that you are seeing here, she spent 2 years in a Saudi prison.
Hapana, hapo iko poa.
Her story,
Poleni haki.
Story yako najua ni ndefu kabisa, lakini what you have to do, Mamake Jamal.
Ngoja niongeze ka sauti kutoka kwa mtu.
Okay. I think she's having some connection problems. No, what we're going to do is kesho. Those who are watching tomorrow 9:30 Kenyan time.
Haya, halo, mnanipata?
Takupata, lakini nakwambia okay.
Mnanipata kweli?
Tunakupata. So I think she has some connection issues. Guys, Karanja, kesho 9:30 p.m. right here on VOO TV YouTube. My brother, also you tomorrow 9:30 p.m. And also after, inbox me on WhatsApp and I'll call you directly. Because what I will do is I'm doing a live stream on Facebook after this, and then we prepare for tomorrow.
Ni nini mbaya?
Yeah, I got problem your connection, no problem. Okay. So guys,
Kwa simu yangu.
Thank you very much. Thank you very much for tuning in. See you tomorrow. The VOO TV Primetime Show right here, 9:30 p.m. Kenyan time. We will all be here. And don't forget, if you're new on the channel, subscribe to the channel.
Mimi wewe unawasha data ya nini?
And then we'll take it from there. Karanja,
Najaribu ku
your M-Pesa number iko hapa kwa screen. Kama kuna mtu anataka kusupport familia ya Karanja, he will be back tomorrow with whatever you can. The little that we have, 100, 200, 1,000, 5,000, whatever you have. I beg you in God's name, let's stand with this family. Ni mwanaume, but trust you me, it's not easy what he's going through. So guys, thank you very much. Have a good night. I'm going to move over to my Facebook page and do a quick live stream. Thank you very much. Good night.